Mzigo unaanzia ghetto moja hivi kwa mshikaji anaitwa Pasco, anaingia bidada mmoja anaitwa Queen. Sasa huyu dada inaonekana anafanya mishe fulani yani za kiharakati na huyu mwamba wa kumuita Pasco. Anafika hapa mara Pasco katia timu. Anakuja anavuta sigara, ni muhuni wa kutosha, lastamani sio kama Kibu, lakini mwamba anatisha kinoma. So wakati yuko hapa kawa anamuuliza kuhusiana na doa ambayo yeye ameenda kuikusanya huko, ni kwamba huyu bidada anakuwa anajiuza, halafu hela anapokea huyu mwamba. Utanielewa. Hakikisha tumesubscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare. So mwamba ikabidi akague kwenye mkoba wa bidada, akakutana na mali kibao, zipo fedha. Bidada alikuwa ameficha. Sasa akawa anagomba kinoma, unaambiwa bidada ametulia tuli, hawezi kuongea kwa sababu jamaa sana anamcontrol. Kwa mwamba ikabidi akusanye mambo ambayo anaona kwamba ni ya muhimu kwake, kisha then akampa onyo kali, akawa anawasha sigara na jichenga tu. Bidada akawa anajiuliza nitafanya nini? Maisha yamenilemea. Unajua maisha ndivyo yalivyo, unaweza ukafikiri mtu anafanya kitu kwa kupenda, kumbe anaendeshwa tu. Okay, tunarudishwa kwenye mjengo mmoja mkali huku. Huku kuna mama mmoja ambaye ni mama yake na Austin. Sasa huyu mama anamdekeza sana mwanaye, anampenda, ni mtoto wake wa pekee. Leo hii alikuwa anamwambia mtoto wangu, emkula. Jamaa anasema, mama, mimi sipendi hivyo unavyoniita mtoto. Mama anasema nitakuita mtoto mpaka pale ambapo utakuwa umeleta mwanamke hapa. Jamaa akaanza kusema, kama ni mwanamke nayo miezi 6 tu naye. Mama anauliza, miezi 6 hatujawahi kunitambulisha. Mama, muda ulikuwa bado. Ningekutambulisha tu mama, sijapenda. Na lakini pia nina mpango wa kumleta hapa, ishi hapa. Unasemaje? Kwamba mama akakasirika, ikabidi aondoke. Mwamba kaendelea kumuita mama yake mama. Mama jamani, njoo sasa ule. Mama akakataa kabisa. Baadaye jamaa ikabidi amfuate mama yake chumbani. Akamwambia, samani mama. Samani nini? Yaani miezi 6 mama. Niliona bado muda tu ningekwambia. Bado muda miezi 6 una date na mtu hata kuniambia hamna. Unasema tu bado muda, si ndio? Hivi kweli unajisikia? Unajielewa? Mimi sijapenda kabisa. Tena yani sitaki kusikia. Mwamba kuona mama kalula ikabidi yeye ajichenge tu. Nenda tu. Sasa huku upande wa pili, mwamba wa kumuita Austin alikuwepo, yuko amelala na Queen, anamsifia kwamba yani yeye miuno fene anajua sana. Bidada anasema, hamna bana, mimi hiyo sijui. Unajua bana, hakikisha pia ukienda kwa mwanaume unamlizisha, anatoa hela ya kutosha. Mimi nafanya, lakini sasa wakati mwingine hawatoi hela. Sikiliza sasa nikupange na wewe. Inatakiwa unalegeza kidogo. Yalikuwa ni mazungumzo hapa na pale, wanafahamiana. Sasa leo hii tunaonyeshwa bidada mwingine, huyu bidada anaitwa Nene. Sasa huyu ndo mpenzi wake na Austin, yule kijana ambaye anapendwa na mama yake. Sasa unaambiwa leo hii alikuwa amemleta nyumbani kumtambulisha. Wakafika mpaka nyumbani. Karibu. Mama, huyu ndo yule mpenzi wangu ambaye nilikwambia nitakuja kukutambulisha. Nampenda sana, ni mwanamke mzuri sana. Yaani ni mrembo wangu, karibu, karibu ka. Kwa hiyo umeamua unitafutie pango pakavu tia mchuzi ndio uje kunitambulisha, si ndio? Mama, usiseme hivyo. Huyu ndo mpenzi wangu ambaye nampenda, ndo my heart break. Nini? Huyo. Mama, hemu acha kusema basi, angalau kwa sema kwa ndio unampeleka wapi? Chumbani. Ndio mama. Kipenzi usijali mama, tutamalizana, twende tu. Mama, huyu ataishi na mimi. So mama alikuwa anatia ngumu kwamba huyu bidada aende chumba cha wageni, asiende kuishi na mwanae. Hajampenda kabisa. Ila mama akamleta mpaka chumbani kwake bana hapa. Akamwambia basi utakuwa unajipumzisha hapa, utaishi na mimi hapa, sawa? Sawa, bidada unaambiwa akafurahi, lakini akawa anasema mbona kama mama hajapenda? Tutaweza hapana, usiwe na wasiwasi. Hapana mama, kama hajapenda. Sikia, nisikilize mimi. Oh, sawa nitakusikiliza, lakini hakuna bana, mjo kipenzi. Ikabidi mwamba mcomfort akamvuta kwanza kipande hii, zero distance, maneno matamu, si unajua tena, na hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Bidada akatabasamu, mwamba akajimaliza tu mwenyewe. Okay. Sasa huku mama naomba maombi magumu, anasema Mungu nisamehe kwa ambacho nitakifanya kwa huyu binti wa watu. Kabisa. Wewe unajua kabisa kwamba upanga wako na moto wako unawaka. Mungu nihurumie. Yaani mimi najua nitakachokifanya huko. Yaani mama naomba maombi ya kutisha kweli kweli. Yaani yuko anaomba kwamba kuna kitu atakifanya kwa huyu bidada mpaka Mungu mwenyewe sijui atamuonaje. So baada ya time kidogo bidada alikuja kawa amekuja kumuuliza mama yake mkwe sasa kwamba amemletea kitu basi apate pate. Lakini mama yake mkwe sasa anapomtazama, anampandisha na mshusha. Hivi wewe, tuone kwanza, naiona juisi ya baridi kabisa. Sawa, umeniletea. Akamwagia. Bidada kashtuka. Pole, oh, umechafuka. Pole jamani. Yaani ni dharau za hapa na pale, kisha akamfukuza kwa biti kali. Bidada akaondoka amenyong'onyea. Unajua haya maisha bana, we acha tu.
Omba yasikukute bana we. Mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Unaambiwa mama leo hii alikuwa yuko anaomba, baada ya masaa machache tu anasema Mungu. Sasa akaja mtoto wake, mama, kwa unajifanya unasoma Bible? Mama akaendelea kusoma nini na wewe mbona unisimamia mama? Yani chochote ulichokifanya kwa dada wa watu wewe unajifanya unasoma Bible, yani umemwagia mtu hapa juice nini nini, imefanya nini? Ndio amekwambia hivyo. Mimi sitaki kabisa fujo na mtu, mimi nimejitilia zangu najifikiria ili niweze angalau hata kumfikiria fikiria, au nyie sasa mnaniconfuse, si ndio? Kwa nyie mmeamua sasa mshirikiane, mwanze kuniletea mambo yenu. Nakwambia sasa utaona. Jamaa kaona sasa mama kashavurugwa. Nawaambia mtaona. Wapuuzi nyie. Sasa huku upande wa pili kwa Mr. Pasco ni kama kavurugwa, anapiga simu. Nini sasa? Tangu muda wote huo umeenda hujarudi. Ya, mimi mwenyewe hapa niko nakusubiria. Mfanya uje bana. Hivi unaelewa? Yaani Queen, sikiliza kwanza. Mpango mkakati ni ule ule. Hapo ukienda kinyume utanijua. Halafu hela yote itumwe kwenye akaunti yangu, unasikia? Usipotuma utaniona. Simu ikakatwa kibabe. Unaambiwa huku sasa Pasco naye Kalula anataka fedha yake iingie. Yaani utafikiri anapigwa miti yeye. Ashakumsima tusi. Basi bana, mzigo unaendelea mbele. Huku upande wa pili bana tunaonyeshwa mwamba wa kumuita Austin yuko na demu wake. Hapa namzungumzia Nene. Huyu bidada ambaye anafanana na Queen kabisa, copyright. Leo hii alikuwa bana anataka kumshikashika sana, lakini mambo yakawa sio mambo hapa. Ikabidi wakati bana ili wapate chochote kitu. Lakini wakati huo mama naye eti ameandaa manjumati, yani malotoloto amemletea mwanae. Wakabaki wanashangaa, mwanangu nimekuletea hii hapa chakula napenda mama, lakini tayari mpenzi wangu amekwisha kuandaa. Nini mpenzi wako ananizidi mimi mama yako eh? Sasa utakula chakula cha mama yako. Lakini mama nini utakula hiki? Sikiliza mpenzi, umeshapika, tutakula chakula chako, halafu hicho tutakula baadaye. Unaambiwa mwamba alikataa kula chakula cha mama yake. Sasa bidada akawa anafunika, anasema hapana, toa hiki. Jamaa akatoa chakula cha mama yake, akafunua chakula cha mpenzi wake. Hapana, lakini tutakula hata siku nyingine. Hapana, nimesema tunakula cha kwako. Au sina kati ya ngumu. Mama kuona hivyo akachukua chakula chake akajichenga. Lakini bidada akabaki anajiuliza, ungekubali tu tungekula chakula chake, unajua huyo ni mama yake, natakiwa tumbembeleze. Hakuna haja ya kumbembeleza, mimi namjua mama. Ah, sawa. Unaambiwa mwamba inabidi kwanza aanze kumsomesha somo sasa bidada kumuita Nene kwamba anamjua mama yake. Mara mama huyo hapo akaondoka. Unaambiwa hapa fujo kama fujo, katoka jikoni huyo katokomea kwenda chumbani kwake. Huku wawili wakabaki wanaongea, emka hapa. Mwamba ikabidi amsogezee kwanza hata kiti bidada ambaye anampenda. Si unajua tena wanaume msimamo bana. Sasa huku upande wa pili bidada kumuita Queen alikuwa na kidume kiko kinamsifia, amefanya vizuri, anasema sawa. So ikabidi aanze kumpatia mkwanja. Huu hapa mkwanja, unaambiwa hela ya kutosha. Huyu bidada huyu anajiuza, yani ni tofauti kabisa na Nene, huyu ni Queen. So akashuka kwenye gari, ikabidi aende. Kumbuka hela zote ambazo anazipata inabidi ampelekee nani? Pasco. So 1 2 1 2, mguu mmoja mguu wa pili, anaingia nyumbani kwake, yani magetoni. Sasa huku upande wa pili huko Pasco unaambiwa kwanza ngeo za kutosha, mwamba haelewi. Mara kafika bidada Queen, ehe, niambie sasa, nimekupigia simu tangu muda ule, hujibu, hufanyi chochote. Mimi wewe nini? Leta hela ambazo sijapata hela yoyote. Haki ya Mungu nakwambia, haki ya Mungu mimi ninaapa Mungu kabisa yalale chini. Wewe, tuone. Ikabidi mkoba ufunguliwe, akaanza kumsearch, akamvua viatu. Kucheki hivi, bidada alikuwa ameficha mkwanja kwenye viatu. Unaambia mwamba alikasirika. Kwa hiyo umeamua unaficha kwenye kiatu, nitakugonga nacho. Mpuzi. Kama utaamua kunifanyia hivyo utanijua. Samahani, lakini wewe hela yangu hii, mjinga mmoja wewe. Unaambiwa mwamba kampa matusi, utafikiri sasa yeye ndo alienda kuitafuta hiyo hela kwa wanaume. Acha bana, haya maisha bana. Bidada akawa anajiuliza mengi, nitafanya nini mimi na hii dunia, mbona kama vile inaniandama? Akawa anapiga plani, lakini bila ikai tatu ikai, mtoto hakika anajiuliza, anasema sasa itakuwaje? Basi tuachane na huko, turudi huko upande wa pili kwenye mjengo huku wa mama yake na Austin. Leo hii kama kawaida yuko anajisomea somea.
Mara kaingia Austin.
Mama, niambie sasa. Sasa hivi sasa mazungumzo yalikuwa ya kawaida tu, wako wanaelekezana. Jamaa anajaribu kumwelekeza mama yake, lakini mama yake ndio hivyo haelewi. Anasema kwamba atamtafutia mwanamke mwingine mzuri ambaye atakuwa ni mzuri kuliko nani? Nene. Yaani yeye kaona kwamba Nene pangu pakavu ya mchuzi hamfai kabisa mwanae Austin kwa sababu ni mwanae wa pekee. Lakini mwamba akawa anatia ngumu, mama anaendelea kukazia na kutungilia msumari tu. Huku upande wa pili bidada alikuwa anapika, mara mama yake na Nene na Austin akaja. Aona wanapika pika.
Basi ni vizuri, naona huna kazi za kufanya eh? Mama, niko naandaa chakula. Wewe tuheshimiane. Unajiona kwanza. Akampiga mikwala chini chini. Unajua kuna namna ambayo ukiwa unaongea na mtu kabisa hapo naelewa mambo hapa sio mazuri. Mama anampiga mkwala, anamwambia kwanza sikia. Unaelewa? Bidada kawa mpole, maskini wa Mungu. Sawa, leo hii bwana aliamua kumtoa kabisa. Yaani alikuwa anamfukuza, anamwambia toka sasa kwangu, sitaki hata kukuona, ondoka kabisa, tena nisije nikakuona na mwanangu. Hivi unaelewa? Nisije kukuona unatia hiyo miguu yako milonjo milonjo yako hapa. Mpuuzi moja. Akaja kwanza na maji ya moto amwagie kama hataki kuondoka. Hem, njoo chukua begi lako hapa, uondoke hapa na takataka zako, sikutaki hapa. Mama watu akaingia ndani. So baadaye huku tunaonyeshwa kwa Queen sasa. Queen leo alikuwa amekuja na mpango mkakati. Akafika kwanza akaanza kukagua. Vipi Pasco? Upo Pasco? Uko wapi? Akakagua akajiridhisha kwamba Pasco hayupo, ikabidi kwanza apige loki mlango. Akaanza kukagua hela ziko wapi. Sasa leo hii alitaka kwanza mwibie hela zake Pasco sasa. Yaani ajue kabisa kwamba Pasco ana shilingi ngapi alafu asepe nazo. Akakagua lakini hakufanikiwa kuona chochote. Yaani unaambiwa alisakambula. Ehe, bana we. Yaani huku kote hakuna kitu, kwenye mabegi, sijui wapi, kwenye kabati. Ikabidi sasa aanze kurudishia vitu kama vilivyokuwa. Mkwanja haupo. Kwa hiyo ikabidi afungue tu mlango au ache wazi. Maana yake hapa plani yake imekwama. Akajiuliza sasa hapa ninafanyaje? Kwa akawa na mpango kichwani. So baada ya bidada naye huku upande wa pili kufukuzwa, bidada kumwita Nene, sasa mpenzi wake Austin anakuja, namuuliza nini tena? Mbona uko nje? Mama amekufukuza. Bidada haongei. Mara sasa wanaingia, mama, mama, mama. Hivi nini unafanya? Unafukuza mtu ambaye anampenda, unamweka hapo nje kwa sababu gani? Kwa hiyo wewe umeona huyo ndio mtu unampenda, eh? Anazidi wengine. Nimemfukuza ndio. Sitaki kuona uchafu. Mama, nini? Mama sikiliza, kama ukirudia mimi nitakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanyiwa. Yaani nakwambia hapa tutauvunja undugu. Tena nisikilize kwa makini mama. Sitaki kabisa, sitaki, kaa mbali na mpenzi wangu. Hivi mama unanielewa? Mama akavuta mdomo. Mwamba akamchukua mpenzi wake akamwambia, bibie, emzama ndani. Twende huku tukafanye mambo ya wakubwa na mazungumzo, watoto wakalale. Je, unadhani nini kitaendelea kwenye sehemu ya pili? Hakikisha una subscribe, like, comment, lakini pia kwenye comment yako niandikie hapo kiniambia vipi mzigo umeupenda tuendelee nao ama hamjaupenda. Kama mzigo mtakuwa umeupenda, basi mzigo huu tutadondoka nao mapema sana. Yani hazipiti siku mbili tatu hatujadondosha sehemu ya pili ya mzigo huu. Safi kabisa. Bye bye kwa sasa, tukutane sehemu ya pili.